Bwana, tunakwenda kujifunza mada inayosema kwa nini kuongea ni rahisi kuliko kutenda. Hata tuna marafiki ambao basi tuko nao, unasema yule mwongeaji tu. Lakini pia ukisema hata kuna watu wengine tuwaweke kwenye biashara zetu, tunasema achana na yule bwana, yule akija hapa itakuwa ni kuongea tu, hatutofanya chochote na kadhalika. Je, kuongea ni kubaya au kuna uzuri wake kwa namna moja au nyingine na kadhalika? Dokta, tuanzie hapo. Tunaposema kuongea, kuna ubaya hapo tunazungumza sisi?
Ya, kulingana na ile kichwa cha habari ni kwamba kuongea sio kosa, lakini tunapoongea tunaongea, unapanga mipango, lakini kwa nini inapokuja sasa swala la kuanza kutekeleza inakuwa ni vigumu.
Mhm. Mm.
Kila mtu huwa anaongea, lakini kuongea kwa nini inakuwa rahisi sana, lakini inapokuja hicho tulichokiongea sasa tuanze kukifanyia kazi inaanza kuwa vigumu.
Mm.
Nadhani mtazamo wa ile mada unataka kutuambia hivyo kwamba binadamu tunapenda sana kuongea. Kwa hiyo lakini inapokuja swala la kutekeleza inakuwa changamoto. Na kimsingi kuongea, unapoongea maana yake kwamba kuna mahitaji ya kitendo hicho cha kuongea.
Mm.
Unapoongea maana yake kwamba unatumia nguvu kidogo.
Ndio.
Unatumia nguvu kidogo, yani hata uwezo wa kufikiri unakuwa ni wa kawaida. Utumii misuli ambayo inapelekea mpaka kutokwa jasho. Lakini hicho ulichokiongea, kwa mfano unaposema mwaka huu nitalima maharage, nitalima mazao fulani, unaona kulima ni neno jepesi sana, ni maneno ambayo hautumii nguvu. Lakini sasa unaponipeleka site sasa na majembe yangu nikaanze kulima, hapo ndio inapoanza kuwa kazi, naanza kutumia nguvu nyingi.
Mhm.
Naanza kutumia vitendo sasa. Neno kulima ilikuwa limezungumzika kwa maneno, lakini sasa kwa vitendo ina maana nalazimika kutumia nguvu nyingi zaidi kuliko wakati nilipokuwa naongea.
Mm.
Hapo ndipo tunapoanza kukwepa. Tunapenda kustarehe, tunapenda raha. Tumeelekezwa kufurahia raha. Na ndio maana ukiangalia hata wazazi wetu waliokuwa wanakaa kwenye bustani ya Edeni, walipofukuzwa walitaka kurudi tena kwa sababu walikuwa wamezoea raha. Kwa hiyo ubongo wetu umeelekezwa kustarehe. Ikabidi Mwenyezi Mungu sasa, ili kuona kwamba hawa wanaweza karudi, akaweka makerubi, akaweka moto katikati ya bustani na wao ili wasiweze kurudi. Akirudi anaungua. Kwa sababu waliona kule wanakoenda, walipoambiwa kwamba utakula kwa jasho, sasa ikawa ni shida sasa kwamba jasho kweli unakuta ili upate chakula lazima.
Mm.
Kwa hiyo wakataka kurudi tena Edeni. Mpaka leo tumekuwa na jitihada za kutaka kurudi Edeni. Unapoona mtu anahangaika kupata kazi, anapotaka, anaposoma, anahangaika kila siku, anaitafuta Edeni yake. Tunataka kurudi tena Edeni. Lakini Edeni yetu tunatumia nguvu, tunatumia akili nyingi. Kwa hiyo kutenda tunatumia rasilimali nguvu nyingi, kuongea tunatumia rasilimali nishati ni kidogo sana.
Mm. Mheshimiwa Mwalulefu, huwa tunaambiwaga na wale motivational speaker wale wanatuambia anza kwa kujinenea.
Ndio,
Kwa hiyo tunaanza kwa kujinenea sisi wenyewe.
ndio, yeah.
Ile inakuwaga mbaya ile. Tukaanza kwa kujinenea sisi tunajinenea, au unakuja pale ambapo hatufanye hayo matendo tuliyojinenea.
Unajua ni lugha, ni lugha, ni maana ile ile ambayo daktari ameshazungumza.
Mm.
Anza kujinenea kwamba wewe unapozungumzia jambo fulani, inataka kusema kwamba onyesha wewe kwanza, fanya kwa mfano, watu tuone kwamba ukijinenea wewe upate mafanikio wewe, ina maana kwamba watu wanaona, wanajifunza kitu kutoka kwako na wenyewe wanaweza wakafanya hivi.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini kama alivyosema daktari, kwa kweli kuongea, niseme kwamba kwetu sisi wa Afrika kwa ujumla ni mafundi sana wa kuongea, na kama kuongea ingekuwa ndio matendo, tungekuwa tumepiga hatua kubwa sana kimaendeleo.
Mm.
Na hii inasababisha Tunapomwangalia labda Nemes amepata mafanikio, amejenga nyumba nzuri namna hii, hata mimi naweza kujenga.
Mm.
Huyu amenunua gari, hata mimi naweza nikanunua gari. Unaijadili gari ya mwingine, unajadili nyumba ya mtu mwingine, unajadili mafanikio ya mtu mwingine.
Mm.
Lakini sasa ndio inakuja kujinenea, hujijadili wewe kwamba ili nipate gari nifanye nini, ili nijenge nyumba nzuri kama ile nifanye, na jambo jingine lolote lile la kimaendeleo nifanye nini, lazima nifanye nini.
Sasa
Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa tulio wengi hapa kwetu Tanzania na nchi nyingine kama Tanzania pia. Asante.
mtaalamu wa biashara niko naye hapa, anaitwa Mwalimu Edwin. Atuambie kidogo na yeye, ukitazama eneo ambayo yupo, moja kati ya kitu kikubwa ambacho huwa kinahitajika na huwa mara, mara, mara zote, unajua kila eneo kwenye sheria, saikolojia, hasa kwenye biashara, matendo kuliko maneno, kiasi gani?
Ni kwa asilimia kubwa sana watu wengi wamekuwa wakiwa mafundi sana kwenye kuongea kushindwa kufanya vitendo.
Mm. Mm.
Na hii inatokana nini? Kwamba watu wengi wa leo wamefikia hatua wanaogopa kuchukua hatua juu ya jambo fulani. Ndio maana maendeleo kiujumla hata kwa mtu mmoja mmoja yanakuja kuwa vigumu sana. Sababu kubwa inayoletea haya mambo hayo ni hilo sasa, kwamba mtu yuko tayari kuongea kama alivyosema daktari, kama alivyosema Mheshimiwa Mwalulefu, lakini je, kwa nini anashindwa kuthubutu jambo?
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi watu wa aina hiyo wanakuwa na hofu ya kushindwa jambo, kwamba okay, nikijaribu hili swala itakuwaje?
Mm.
Kipindi kibiashara tunasema kwamba
Mm.
yani wewe uweze kufanikiwa bila kuanzisha jambo fulani, na hilo jambo ili liweze kuendelea unahitaji kuwa na mwendelezo wa hilo jambo, unahitaji kuwa na muda wa kutosha juu ya hilo jambo. Sasa tuliongea hapa awali, maisha ni nini? Maisha ni changamoto.
Mm.
So yeah.
Nakumbuka.
Kwa hiyo watu wengi wa leo au sisi watu wengi kwa ujumla wanaogopa changamoto. Ndio maana unakuta mtu ni doctorate kwenye area labda ya mambo ya biashara na uchumi, lakini yeye hana hata kibanda chochote cha biashara. Okay, hana hata consultants firm kwenye area ambaye yeye anayehusika.
Mm. Anahusika. Mm. Mm.
Sasa ndipo unapojua sasa kwamba biashara au maisha, watu wengi wanakimbia changamoto. Ndio maana unakuta kwamba maneno yanakuwa mengi, lakini utekelezaji ni mdogo.
Imenikumbusha pia hata chuoni au mashuleni unaambiwa bwana, ukishasoma daktari, na tumepita huko, tunasoma theory, tunaenda kufanya practical.
Ndio. Ndio.
Kama huko chuo ukisoma ukimaliza unaenda field, eneo ambalo basi uende ukajidai huko sasa, tuone mwenendo wako na spidi yako vile ambavyo ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni eneo zuri kabisa. Daktari, hili tatizo kwa jamii yetu lipo kubwa kiasi gani au tathmini yake ikoje?
Ya tathmini yake ni kimsingi ni tatizo kubwa, na ndio maana ukiangalia tu swala zima la uchumi, uchumi wetu, uchumi wa mmoja mmoja, tunasema unapanda, lakini ukianza kuongea na kila mtu anaanza kukuambia changamoto nyingi sana za kiuchumi.
Mm. Mm.
Lakini pamoja na hayo ni kwamba bado tatizo hili ni kubwa. Watu wengi wanalalamika kwamba wameshindwa kutengeneza malengo yao. Kwa mfano takwimu pia zinaonyesha kwamba sasa watu wanapojitengenezea malengo, kwa mfano tu sasa hivi mada hii tu ni muhimu sasa kwa sababu tunaenda kuanza mwaka mpya 2025.
Ndio.
Tunajitengenezea malengo kwamba kimsingi mwaka 2024 nimefanya mambo yangu yamekwenda vizuri au hayakwenda vizuri, sasa najiandaa kwa ajili ya 2025. Anajiwekea malengo yake. Cha ajabu ni kwamba baada ya miezi kama mitatu, asilimia kama 60 hivi ya watu huwa wanaacha malengo yao. Sasa hili ni tatizo kubwa, na ndio maana unaweza kukuta kwamba unamuuliza mtu kwamba ehe, ulikuwa umejipangia mambo kama haya, unashangaa hakusimama nayo mpaka mwisho wa mwaka. Na ndio maana unaangalia angalia tu utaona kwamba takwimu ziko sahihi kwamba Inapofika mwezi wa 12 wa kwanza watoto wanaenda shule, kila mtu anahangaika, anatafuta ada.
Mm.
Sasa swali la msingi ni kwamba kwani hukujua kwamba mwezi wa 12 na 11, mwezi wa 12 na wa kwanza watu wataenda shule, watoto wataenda shule? Hukujua kwamba kuna mahitaji haya? Kwa sababu kwenye mipango tunaambiwa kwamba unatakiwa uone madeni ya mwaka ujao, yaone utakuwa wapi. Kama ulikuwa umekaa vizuri, kama ulikuwa umejipangia mipango yako vizuri mwanzoni mwa mwaka, tunategemea mwishoni mwa mwaka utakuwa umeiona. Kwa sababu unapopanga maana unaona unachora ramani. Ni sasa na mjenzi anachora nyumba, alafu anaanza kutumia ramani ile. Na wewe umechora mpango wako. Kwa nini inakuja kushindikana tena umekwama? Ni kwamba ulipanga tu, uliongea maneno, lakini kuja kutekeleza imekuwa changamoto.
Mm.
Na changamoto hii ni kwamba ulipokuwa unaongea ilikuwa ni starehe. Kwa sababu kwanza unapoongea unaweza kuwa umekaa kwenye kochi lako, unaongea kwa starehe, unasogeza maji, unasogeza soda huku unaongea. Lakini unapokuja kutenda, soda haiwepo na maji hayatakuwepo, unatakiwa utumie nguvu, utokwe jasho. Ndio maana watu wanakimbia wanakimbia mipango yao. Kwa hiyo kumbe tatizo hili ni kubwa na kila mtu analo, na kila mtu amekuwa akilalamika shida. Hata wewe Nemes ukikaa hapa dakika 2 3 utapigiwa simu, bwana samahani Nemes, niongezee nauli, nimekwama. Sasa utakwamaje nauli wakati na wewe una mipango? Na huyu Nemes kwa nini muombe pesa wakati na yeye ana mipango yake? Imefika mahala fulani hata wenzetu kule kuombana ombana huko mataifa magharibi ni ngumu sana.
Inakuwa ngumu.
Yaani unavunjika mguu barabarani pale, watu wanakuangalia tu wanakushangaa. Lakini hawaweki hata senti moja. Lakini sisi hapo unakuta kila mtu anakuwa omba omba, kuta barabarani mtu anakuomba samahani mzee bwana, nimekwama nauli tu niongezee naenda mtaa fulani. Mtu ukimwangalia ni mtu ambaye ana afya nzuri, yuko vizuri. Ni kwa sababu tunaongea sana kule kijiweni, lakini inapofika kwenda site, kwenda shambani hatuwezi.
Mhm.
Watu tumewasimulia tunategemea kulima maekari, yani maekari 50. Yani umewakalisha watu wengi. Lakini sasa tunaangalia mtu anaenda shambani. Hakuna hata mtu anaenda kulima shambani. Alikuwa anazungumza tu. Kwa hiyo takwimu hizi ziko, ni kila mtu, ni wachache sana.
Mm.
Unaweza kukuta kwamba 10% tu katika watu wote walioko hapa Tanzania ndio wanaoweza kujikaza kuyafanyia kazi maneno yao na hatimaye kutimiza ndoto. Kuna story moja kule nchini Marekani wakati ulikuwa unaanzisha gazeti moja hivi ambalo ni maarufu sana. Sasa wale waanzilishi walikuwa watu wawili wamekaa mahala fulani wanakunywa kahawa kwenye mgahawa mmoja hivi. Sasa wakati wanakunywa wanaelezana mipango mizuri ya gazeti, bwana hili gazeti tukilianzisha tutapata hela. Tutapiga hela Japani, tutapiga hela China, tutapiga hela, yani wakaeleza vitu vizuri sana. Sasa kulikuwa na jamaa mmoja naye anawasikiliza, na yeye ni mteja tu amekuja pale, hawajuani wote.
Mm.
Baadaye akaona wana wazo zuri sana wa jamaa. Jamaa akamwambia mhudumu, wape hao nani kahawa moja moja wale. Maana jamaa alishtuka kwamba pengine anaweza kaondoka asiendelee kupata mawazo yao.
Mm. Mm.
Sasa wakapewa kweli kahawa, wakaendelea kuongea, wakaendelea kuongea. Wakamshukuru jamaa kwamba asante sana bwana, asante sana.
Mm.
Wakaendelea kuongea. Na jamaa akaendelea kuwa enjoy mawazo yao. Lakini baada ya kuondoka hao jamaa wawili wako wanajadili gazeti, walienda kukaa tu au kutekeleza. Baada ya miezi kama 6 baadaye wakasikia gazeti waliokuwa wanalijadili limeshaanzishwa. Nani amelianzisha? Ni yule jamaa yule aliwaongezea nani kahawa pale.
Kahawa pale eh.
Wao walienda kukaa, wamepanga mipango, wanaongea maneno, yani wameenda wanatafuta mpaka hoteli nzuri, waenda kukaa pale wajadili vizuri, pange mipango yetu bana. Lakini mwisho wa siku wamekimbia wazo lao.
Mm.
Amelinufaika mtu mwingine ambaye alijitoa mhanga.
Haya, tunazungumza siku ya leo hapa kuhusiana na mada inayosema nini kwa nini kuongea ni rahisi zaidi kuliko kutenda. Tuna watu ambao tumezungukwa nao wana vitu kama hivi, hata wewe binafsi, hata mimi nayezungumza, kuna muda nateleza basi mambo yanakuwa tofauti, unasema nitafanya kesho, ngoja nilale kidogo. Ulipanga utaamka saa 12, ukasema kesho naamka saa 12, ila matendo sasa ni saa 4 ya asubuhi. Kwa hiyo mambo yanakuwa tofauti. Tutazame upande huu hapa, mwalimu wetu, naamini pia tutapata nyongeza nzuri na mwendelezo mzuri hapa. Ni kwa nini basi au kitu gani ambacho kinapelekea kinafanya mtu anakuwa na maneno mengi zaidi kuliko kutenda?
Kwanza nashukuru sana ndugu mtangazaji, lakini pia tafiti zinaonyesha karibia 70%,
Mm. Mm. Mm-hmm.
karibia 70%
70. Shavuka 50, 60, imefika 70 huko.
70 mpaka almost 75, mipango ya watu wengi haifanikiwi.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Mipango ya watu wengi haifanikiwi.
Haifanikiwi.
Sababu kubwa ndizo hizo ambazo Daktari amezieleza.
Mm.
Watu wengi wa leo au watu wamekuwa zaidi wazungumzaji kushinda kufikia kwenye utekelezaji.
Mm.
Na hii imeletea kwamba watu wengi waoga wa kuthubutu jambo. Watu wengi hawataki kuingia kwenye vitendo.
Mm.
Hivyo hivyo ndivyo unaweza kuona kwamba hata asilimia kubwa sana za kiuchumi za watu binafsi, kadiri siku zinavyokuwa zinaenda, watu wanashuka kiuchumi. Watu wengi wamebaki kulalamika kwamba hali ni ngumu, maisha ni magumu. Sababu kubwa ni utekelezaji tu. Ndio maana unakuja kuona watu wengi wanaothubutu kwenye jambo lolote lile, ndio leo tunawaita matajiri.
Mm.
Ndio leo tunawaita matajiri kwa sababu ya kuthubutu jambo, kwa sababu ya kuingia kwenye utekelezaji.
Matajiri. Mm.
Ndicho hicho ambacho daktari amekiongea kwamba kuna mtu mwingine unakaa tu na ndivyo ilivyo. Watu wengi wanaenda kwenye mahoteli makubwa, wanafanya vikao vikubwa, wanajadili mambo makubwa, mwisho wa siku yale mambo hayatekelezeki. Ndio maana unakuta organization zingine haziendi, mafanikio ya mtu binafsi hayaendi kwa sababu ya kuto kuingia kwenye utekelezaji, kuwa na hofu.
Mm. Utekelezaji.
Watu wengi wamefikia hatua wana analyze kwamba ukitaka kufanya hiki unafanya hiki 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 na mafanikio ni haya na haya na haya. Mwisho wa siku ujue kabisa athari zake ni 1 2 3. Kwa hiyo mtu anaenda kukaa zaidi kwenye athari kushinda kwenye matokeo.
Matokeo
Hilo ndilo tatizo kubwa, ndilo linaweza kuleta mpaka hiyo 70% mpaka 75% kiuchumi.
70 mpaka 75. Sasa pazito hapa.
Ndio.
Mheshimiwa Malulefu nadhani ana mifano miwili mitatu atukumbushe kuhusiana na hili jambo. Watu wa tathmini 75, approximation hiyo ni kubwa sana. Hebu tukumbushe mifano miwili mitatu ambayo iko hai.
Unajua mtangazaji,
Ndio.
watu wengi anapofikiria kufanya jambo
Ndio.
anafikiria pia ni kwa namna gani anakwenda kushindwa. Anapanga mpango, lakini kushindwa kunachukua asilimia kubwa, kwamba nataka nilime, lakini nisipofanikiwa nitaweza kweli?
Hivi nitaweza kweli?
Jamii itanionaje? Kumbe anashindwa kuelewa kwamba kushindwa ukithubutu ni sehemu ya mafanikio. Na hili tumelelewa hivyo, especially sisi wa Tanzania.
Ndio.
Mtangazaji, ona kwamba unafikiri kwa nini majitu yamesoma, ni scientists, yamebobea katika fani fulani, lakini wanakimbilia kwenye siasa. Na wasikilize wanasiasa kwenye mabunge yetu kule, nini wanazungumza. Ukiwasikiliza wengi, hakuna hoja za maana wanazozungumza kule. Wamekimbia labda kwenye fani, mtu ambaye amesomea labda ni afisa kilimo, ni daktari fulani, lakini ametekeleza taaluma yake, amekimbilia upande huu wa pili, ambapo hoja inayomkimbiza huku, naye anafikiria kushindwa, anafikiria njia nyepesi, njia rahisi ya kupata mafanikio ya kwenda kupiga soga huko bungeni na mahali kwengine kwenye vijiwe vya mambo ya kisiasa. Kumbe kama wote tungejua kwamba unapothubutu juu ya kutaka kufanya jambo fulani kwa kadiri ulivyofikiria, sasa unapokutana na kushindwa, au ukashindwa kabisa, ukaja ukaanza moja, hayo ndio mafanikio. Na wote tungeenda katika utaratibu huo, basi nchi yetu tungekuwa tumepiga hatua kubwa sana, mtu moja moja na kitaifa kwa ujumla. Asante sana.
Asante daktari, ni kualike hii sehemu tusaidie. Unajua ukizungumza maneno marahisi, si umeona mimi ninavyoyabonga hapa au nayazungumza hapa, ila matendo ni magumu sana. Kwa nini matendo huwa ni magumu sana kuliko maneno vile yalivyokuwa marahisi?
Ya ukichukua maneno wakati na tunasema mwili mara nyingi unapofanya kazi unatumia sukari iliyomo mwilini kuzalisha nishati.
Ndio maana ukichoka wakati unafanya kazi, ulikuwa unalima, unaona kabisa kwamba ukapumzike, huna nguvu, nguvu zimeisha. Lakini ukinywa chai unaona nguvu zinarudi, kwa sababu chai ndani yake ina sukari, sukari inazalisha nishati, inazalisha energy. Sasa kuna kazi, kwa mfano ukianza kubeba gunia la mahindi ukalibeba peke yako, ni kwamba mwili unaagiza nishati nyingi au unaagiza chakula kingi kiyeyushwe mwilini kuzalisha nishati ambayo itakuwezesha kubeba gunia hilo kuzunguka mji mzima wa Dodoma. Lakini ukianza kuongea, mwili unaagiza nishati kidogo sana ili uweze kuongea. Kwa hiyo ina maana kutenda, kuna mwili utaagiza nishati nyingi zaidi kuliko kuzungumza, kwa sababu kuzungumza sio mzigo sana.
Mm.
Kwa hiyo tunasema kuzungumza ni mzigo, lakini hauna uzito sana ukiupeleka kwenye mizani kuliko kutenda. Kutenda ni mzigo, ukiupeleka kwenye mizani ni mgumu kuubeba. Unalazimishwa beba pipa limejaa mawe, sasa unashindwa kulibeba.
Mm.
Lakini ukiambiwa beba mpira ambao umejaa upepo, unaubeba kwa urahisi, kwa sababu uzito unatofautiana. Kwa hiyo tunapoongea ni rahisi. Na ndio maana kuna wakati nilikuwa nasema, natumia mfano kwamba mtu anaongea, wamekaa hotelini wanakunywa chai. Pale unaweza kaongea vitu vingi sana mpaka toka jioni, toka asubuhi mpaka jioni watu wako kwenye kikao. Lakini sasa hayo mlioyaongea, mmeongea, pengine watu wanaweza kaongea kwa semina ya siku mbili au tatu, hii inaitwa workshop. Wanaenda kujadili mambo mbalimbali, baadaye wakaenda kuyatekeleza. Sasa inapofika sasa kuyatekeleza yale, unashangaa kwamba umekuwa mzigo. Kumbe ulipoenda kuzungumza ulikuwa unajitengenezea mzigo ambao kimsingi kuubeba ni ngumu. Ndio maana sasa unakuta mtu anashindwa kutekeleza. Lakini lingine ambalo lina nani? Kwa nini watu wao wanaahirisha ahirisha? Huo ni tatizo pia la kisaikolojia kwamba unaahirisha, unaambiwa kwamba hebu nani, kuzungumza hatuwezi kuahirisha, lakini shughuli nzito tunaweza tukaahirisha.
Mm.
Bwana, ngoja kwanza nilale lale kwanza, bwana, kuchukua jembe sasa kulima hiyo matuta nitalima kesho bwana, unaahirisha. Lakini kuzungumza huwezi kusema jamani, na nataka niahirishe tusizungumze, tutazungumza kesho. Unaweza kufanya hivyo labda kama kuna kitu, lakini kuzungumza sio mzigo sana. Ndio maana unaweza kumwambia bwana, tuendelee tu kuzungumza wakati huku nakula chakula, unaona? Lakini kwamba tuendelee kuzungumza wakati nalima, ni ngumu sana. Kwa hiyo unamwambia mtu bwana, nenda kakae, nikimaliza kulima, nikimaliza kuhamisha magunia yangu kwenye stock ya kupeleka store nyingine, tutaongea.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mtu aweze akafanya kazi mbili kwa wakati mmoja wakati anafanya kwa vitendo. Lakini kuongea unaweza kuwa unaongea huku unafuma nyuzi zako pale au unafanya jambo, kwa sababu ni rahisi kuongea, hautumii nguvu nyingi. Hii ndio tofauti iliyopo kati ya kuongea na kutumia vitendo.
Aya, Mheshimiwa Mlolefu tusaidie hapa, inawezekana baada ya mheshimiwa kutupitisha alafu tutarudi kwa Dr.
Yeah.
Nkwabi. Tunakuwa na mipango mbalimbali, labda mwezi ujao mimi kama Nemes nataka nifungue banda labda la kuuza samaki au chipsi pale au hata matunda, lakini nikashindwa kufikia lile lengo binafsi, na kwa kama nimejikosea, sijajitendea haki, hilo ni kosa kisheria.
Yeah.
Sijajitendea haki Nemes.
Unajua tumezoea kuzungumzia sheria unapokosewa na mtu mwingine.
Mm. Mm. Ehe.
Hapo tunasema amenikosea, achukuliwe hatua za kisheria.
Mm. Sawa sawa.
Lakini huzungumzi kujichukulia hatua za kisheria wewe ukijikosea wewe.
Wewe binafsi. Mm.
Sasa niliseme kwamba hiyo ni kosa kisheria kwa upande wako wewe katika nafsi yako wewe, kwa sababu unawajibika kufanya jambo fulani kwa faida yako wewe na kwa faida ya jamii inayokuzunguka.
Mm. Mhm.
Naposema jamii pia maanake tunakuwa tunafika hata ngazi ya kitaifa. Sasa wewe hakuna atakaye kuchukulia hatua, lakini nafsi yako inakwambia kwamba hapa nimekosea.
Mm.
Nafsi yako inakusuta. Nafsi yako inakuonyesha kwamba nilitakiwa nifanye kitu hiki lakini sijafanya. Nilitakiwa nimsaidie huyu hiki lakini sijafanya.
Mm.
Sasa mtu unasononeka, mtu unahuzunika, mwenye nia ya dhati ya kutaka kufanya jambo fulani, Ukishindwa kufanya hivyo, unajihukumu we mwenyewe, unajiadhibu wewe mwenyewe.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo sasa, kimsingi, kisheria
Mm.
ni kosa, ingawa si kosa la kukufikisha nana utajishtaki wewe kwenda mahakamani. Ila
Ila binafsi hapo umejitendea kosa.
umejitendea kosa, umejishtaki wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Na sasa manake mbele ya Mungu ni kosa, na utaadhibiwa na Mungu, na hata jamii pengine inayokuzunguka inakuadhibu namna inavyokutazama, namna inavyokujadili kwa kitu ambacho wewe ungeweza kukifanya kwa faida yako wewe na kwa faida ya jamii inayokuzunguka.
Mm.
Pale kwangu bwana mdogo Edwin ni shahidi, nina kaeneo huwa ninalima.
Mm. Sasa.
Ninalima ni padogo sana, lakini nikilima mimi it's very productive.
Mm.
Kwa hiyo sasa kimsingi watu wanatazama msimu huu unavyokuja, nitafanya nini?
Mm.
Nitafanya nini nikilima pale, napanda mboga, napanda hiki, napanda hiki. Watu sasa hawa ndugu zangu Wagogo, sijui ni kabila gani, lakini Wagogo wanakuja, kila mmoja anakuja kwa wakati wake, anachuma mboga, anachimba mihogo, wengine wananiibia mahindi and so forth.
Mm.
Kwa hiyo hiyo nimetengeneza ni wajibu wangu mimi.
Mm.
Najaribu kuona nisipofanya hivi basi ninakuwa sijawatendea watu hawa, ingawa nia yangu ni kuwafundisha kwamba ninavyofanya hivi, mbona wewe una ardhi kama hii unaweza ukafanya.
Mm.
Asante sana.
Daktari, tusaidie hapa kwenye mheshimiwa amezungumza kwenye upande mzima wa sheria na upande mzima wa saikolojia, kwa kiasi gani tunakuwa tumejikosea na inatuathiri vipi?
Naam. Ya kimsingi niliwahi kuona, ilikuwa ni nafikiri ilikuwa kama mwaka juzi, mwanafunzi mmoja wa kidato cha 4, ilikuwa ni Songea huko.
Mm-hmm.
Baada ya kwenda kuangalia matokeo yake ya kidato cha 4 akajikuta amefeli, alijinyonga. Kwa hiyo akawa amejinyonga. Kwa hiyo ina maana alifanya mtihani yeye mwenyewe. Kwa hiyo matokeo yanamhusu yeye mwenyewe. Lakini baada ya kuona alivyokuwa amezungumza pengine nafsini kwake atafaulu, lakini matokeo yake hakufanya juhudi ya kufaulu, akajikuta amefeli. Kama alivyosema Mheshimiwa Mwaluefu, alijisikia mwenye hatia. Na kujisikia mwenye hatia maana yake huyu inatengeneza msongo wa mawazo. Mtu yote ambaye anajisikia, tunasema kuna ile mihemko hasi.
Mm.
Mihemko hasi ni pamoja na kujisikia mkosefu, kujisikia muhanga, kujisikia mwenye hatia. Hii yote ni mbaya kwa sababu inakufanya uwe na msongo wa mawazo. Na watu wote ambao unakuta wanajuta, wanapojuta maana yake kwamba hawakutenda vizuri. Waliongea tu lakini hawakutekeleza. Ndio maana mtu anajuta na mwingine anaamua kujinyonga. Kwa hiyo kumbe ni mbaya sana kujikosea. Na ndio maana tunasema kwamba tumezoea kuwasamehe wengine, jisamehe hata wewe. Kwa sababu kwa nini mtu anasema kwa kweli hapa nimekosa, mimi ni mjinga sana? Mtu anasema anajitukana yeye mwenyewe, mimi ni mjinga sana si. Yaani nimefanya jambo la kijinga sana. Unaposema nimefanya jambo la kijinga sana, ina maana unajitukana wewe mwenyewe. Sasa jisamehe sasa. Kwamba kuanzia sasa kwa kweli mimi nimejisamehe. Kwa hiyo kuna watu wameangamiza maisha yao. Kuna watu wamepata maradhi ya afya ya akili kwa sababu ya kutokujisamehe wao wenyewe kwanza. Hawajikubali, wamejipa adhabu wenyewe. Kwa hiyo kumbe kujikosea inaweza ikawa na changamoto hiyo. Hata kama utajipeleka mahakamani, utajipeleka kwenye mahakama nyingine ya kuugua magonjwa. Kama utajipeleka mahakamani kwa sababu ulijikosea, umenena maneno fulani, umezungumza maneno fulani alafu hujayatekeleza, lakini mwisho wa siku utapata changamoto.
Mm.
Kuna nesi moja kwa muda wa miaka 20 alikuwa akichunguza watu wanaokaribia kufa. Amekuja na kitabu kinaitwa Majuto ya Mtu Anayekaribia Kufa. Na katika majuto hayo ameeleza kwamba kila alipokuwa anakimbia pale kwa yule mhusika pale kitandani pale wodini anayekaribia kufa, alikuwa akianza kumhoji mambo gani yanamuumiza. Alikuwa anasema mambo yanayoniumiza saizi ni kwa sababu nilishindwa kutimiza zile ahadi mbalimbali ambazo nilikuwa nimejiahidi mwenyewe, nimeahidi watu. Kwa hiyo saizi najuta.
Kwa hiyo mtu anakufa akiwa na majuto mabaya sana. Na nyakati nyingine majuto haya mtu alikuwa anakufa wakati anakata roho, alikata roho akiwa katika maumivu makali. Kuna watu huwa anakata roho, yaani washangaa ameshakufa zamani, wala hakukuwa na kelele yoyote, amekufa kwa amani kabisa. Lakini kuna watu wengine wanakufa nani, wanakufa pale wodini, ukuta anakufa huko anatokwa mapovu, pengine anarusha rusha miguu kwa nguvu sana, ameumba na ametengeneza ngumi, yani viganja vyake amekunja kutengeneza ngumi. Kuna watu wengine wanakufa wala hawakunji ngumi, wanakufa kwa amani, kwa utulivu. Sasa ukiangalia utofauti wa watu hawa ni kwamba huyu anayekunja ngumi kuna kitu kinamsumbua. Kwa hiyo anaondoka huko akijuta kwamba kweli na maisha yangu ndio mwisho kabisa, lakini nimeondoka hapa na deni. Sasa hilo deni ndio linamsumbua. Kwa hata atakapoenda kule anakoelekea huko baadaye, ni huko nadhani anaenda na anakuwa na mzigo tu bado kwamba aliondoka na deni duniani. Na deni lenyewe ni kutotimiza ahadi. Umejiahidi vitu fulani alafu baadaye umewacha duniani, watu wanateseka. Unaona kabisa kwamba watoto wangu hawa nimewacha. Huu ni uzembe wangu, nimewacha katika mazingira magumu. Kwa hiyo hawatapata msaada wowote. Sasa unakufa pale, hakuna hujafanya chochote. Hujawajengea nyumba, ulisema utakamilisha ndani ya miaka 5, umekufa miaka 3 au miaka 10 baadaye, lakini hujakamilisha. Kwa hiyo wakati unakufa pale lazima ujute, na waachaje hawa watu? Ndio maana mtu anakataa kufa. Mtu anakataa kufa wakati anakata roho. Unakuta sasa hiyo ndio anarusha rusha miguu, yani hataki kwenda kwa sababu bado ana deni kubwa anadaiwa. Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo tunatakiwa yale maneno yetu tunayozungumza tuyafanyie kazi mara moja. Tusije tukajikuta tunajuta wakati tunakufa. Kwa hiyo hii nadhani ni muhimu sana kwa watu wote, na ndio maana muhimu sana ukasema kwamba hii lazima tuizungumze kwamba tunashindwa kutimiza wajibu wetu. Tunazungumza sana lakini haya maneno hatuyageuzi kwenye vitendo. Tunasubiri mtu fulani, tunasubiri hela. Hela ya nini wakati wewe unaweza kutekeleza haya ikawezekana? Sasa inapokuja sasa kwamba tayari huna muda, tunaanza kujuta. Inapokuja muda kwamba unadaiwa, umekopa hela ya watu, umemwahidi utamletea nani, utafanya kibarua hapo katikati upate nani. Sasa mtu umefika anataka hela yake na umekaa nayo, umekopa kwenye vikoba, umesema nitafanya biashara, alafu hujafanya biashara, watu wanadai hela yao, wanakuja kubeba kila kitu, wanauza nyumba yako sasa. Sasa wanapouza nyumba yako ndio adhabu hiyo, ndio adhabu unapata ya matendo yako ya kutotekeleza. Kwa hiyo kumbe ni muhimu sana kutekeleza yale unayoyapanga. Hakikisha unayatetea kwa kujitoa mhanga, liwalo na liwe, jitoe ufahamu. Hakikisha kwamba uliyoyasema yatekelezeke ili baadaye uwe na amani.
Sawa, huyu ni Dr. Nkwabi Sabasaba, mwanasaikolojia kutoka Dar es Salaam, na amezungumza mambo mazuri kabisa hapo. Nataka nirudi kwa Mwalimu Edwin hapa atusaidie kwenye hili swala. Tunakuwa na maneno mengi, hata madaftari tunaandika yale maneno tunaandika, lakini utekelezaji unakuwa ni mdogo mdogo sana. Na muda mwingine inawezekana usiwepo kwa asilimia zote. Hii kwa kiasi gani inaathiri uchumi wetu, ukiwa kama mwananchi mmoja mmoja, hata muda mwingine ikigusa taifa kwa ujumla?
Asante sana ndugu mtangazaji. Hapa awali tumejaribu kuongea kidogo, nilizungumza kwamba almost 75% au 70 uchumi wa watu unaathirika kwa sababu ya kitu cha namna hiyo.
Ndio.
Watu wengi wanashindwa kuingia kwenye utekelezaji. Watu wengi wanaona aibu. Maisha ni ya mtu binafsi. Maisha sio ya mtu mwingine. Ukitekeleza jambo fulani, ukafanikiwa, usipofanikiwa, wewe jali kufanya kile ambacho umekusudia kufanya. Na ili watu wanasema kwamba kweli inamweka mtu huru. Kwa nini? Unapolitekeleza jambo lako kwa nia ya dhati, kwa asilimia zile zinavyostahili,
Ndio.
unakuwa uko huru vizuri sana. Unakuwa uko vizuri sana. Ndicho kitu ambacho daktari amekizungumza hapa kwamba watu wana tatizo la kutwa kushughulika na jambo fulani. Watu wana tatizo la kumtegemea mtu fulani. Watu wana tatizo la kutegemea mtaji. Lakini kitu cha kwanza kwenye mtaji ni akili yako.
Watu waliosikiliza kipindi cha wiki iliyopita Jumamosi kama hii, tuliongea hapa na uliniuliza swali kama hili.
Mhm. Ndio.
Je, namna gani mtaji
Mm.
unaweza kumfanya mtu afanikiwe katika maisha? Nilijibu hili swali kwamba kuna mawili, unaweza ukafanikiwa au usifanikiwe. Kwa nini? Ni namna gani wewe unashughulika na hilo jambo? Kwa sababu unaweza ukapewa pesa milioni 20, sawa?
Ndio. Mm.
Je, vipaumbele vyako ni vipi? Je, unashughulika na vipaumbele? Tuliongea hapa, mtu anaenda kuchukua mkopo, alipanga kwamba huo mkopo anaenda kuanzisha biashara ya mamalishe, si ndio?
Mm. Ndio.
Lakini mwisho wa siku, baada ya kupata ile pesa, akapita pale njiani, akapita pale Sabasaba, akakuta nguo nzuri, akakuta TV nzuri.
Mm.
Ina maana ameacha vipaumbele, ameingia kwenye kitu ambacho sio kipaumbele. Na watu wengi wa leo ndivyo tulivyo, ndivyo walivyo. Unaona kwamba amepata pesa, ameomba mkopo na ameuhangaikia kweli. Ameandika proposal nzuri, ameandika business plan nzuri kwamba akipata hiyo pesa atajenga nyumba ya biashara, atafanya hiki. Mwisho wa siku ile pesa ikiingia, hafanyi kile. Kama alikuwa hana gari, ananunua gari. Kama alikuwa hana smart TV, anaenda kununua smart TV. Kumbuka ile hela ina riba. Unapotoa sehemu ya ile pesa, unapoingiza kwenye sehemu ambayo haitaingiza, mwisho wa siku lazima itakuja ikuletee shida. Tutakuja tena kufundisha hili somo lingine, nguvu ya mtu kisaikolojia kufanikiwa kulingana na malengo ambayo kuwa ameweka.
Mm.
Kwa hiyo hili, ndugu mtangazaji, ndio tatizo kubwa liliopo, kwamba watu hawafikii kwenye hatima yake kwa sababu kubwa ni hiyo, hana vipaumbele, na vipaumbele alivyokuwa navyo haviingii kwenye utekelezaji. Ndio tatizo linapokuwa linaanzia. Ndio maana unakuta kuna asilimia kubwa sana ya watu kuto kufanikiwa kwenye maisha, na hivyo ndivyo kuletea hata katika jamii kunatokea kutokuwa na manufaa. Mimi siku moja nilikuwa nikimuuliza mzee Mwalulefu, bahati nzuri ninaishi naye hapa na hapa, najiuliza mzee kama huyu mzee hapumziki. Unajua kuto kupumzika.
Mm.
Leo Jumapili anaenda kanisani, akitoka kanisani anaingia kwenye vipindi vya kurekodi, akitoka hapo usiku kama huu yuko kwenye vipindi hapa, yaani kila muda. Ndio maana anakuwa hana stress. Siku zingine za kazi, wewe utaendelea na kazi zako zingine, utamkuta amesomba mbolea, ameweka kwenye shamba lake, analima hiki, anafanya hiki, mahindi yanayotoka pale, mpaka huo unamuuliza, mzee, unawezaje kumanage haya mambo yote? Kumbe ni namna vile alivyojitengenezea. Na ndivyo hata mimi huwa namwambia, unanifundisha kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Na hicho ndicho kinacholeta watu wengi sana wanawahi kufa, kwa sababu hawako bize, kwa sababu hawako kwenye utekelezaji, kwa sababu hawatembei na maono waliokuwa nayo.
Mm.
Ndiyo hilo tatizo linatokea, ndugu mtangazaji. Asante sana.
Aya, asante sana. Huyo ni Mwalimu Edwin na niko na ndugu zangu hapa, Mwalimu Edwin, lakini pia niko na Mheshimiwa Mwalulefu, lakini pia niko na Dr. Nkwabi Sabasaba. Wote wako katika maeneo mbalimbali, lakini wakizungumza katika moja kati ya kitu ambacho mimi na wewe tunazungumza au tukizungumza kwa pamoja hapa nini, kwa nini kuongea ni rahisi zaidi kuliko kutenda. Daktari, utupitishe hapa, tufanye nini sasa jamani? Sisi kweli jamani, hili tatizo tunalo, tunafanya nini?
Ya kimsingi kila mtu katika imani yake, ukiangalia Biblia imetueleza kwamba imani bila matendo. Kwa mfano unapoongea, unaongea kwa sababu unaongea maneno unayoyaamini, lakini mbona uyatendei haki?
Mm.
Kwa hiyo imetuonya, Biblia imekataza kabisa hiyo nani uzembe, na inakwambia kabisa kwamba linalotakiwa leo lisingoje, kwamba wokovu ni sasa.
Mm.
Wokovu maana yake kwamba ni wokovu wa maisha, maisha ya kiuchumi, maisha ya kijamii, huo unaitwa ni wokovu kwa sababu ni unafuu. Wokovu ni sasa, sio kesho. Kwa hiyo ukiangalia Qur'ani tukufu pia imeelezea hiyo. Ukiangalia Imamu Muhammad Ali Abakar anasema kwamba jihadharini sana na kuahirisha mambo, uzembe, kwa sababu Kuahirisha na uzembe ni bahari ambamo watu wengi wameangamizwa humo. Kwa hiyo tunapozungumza alafu tunaahirisha, kuahirisha ni bahari ambako watu wengi wamezama humo. Na hiyo takwimu ambayo tulikuwa naiulizia kwamba tulikuwa tumeiulizia kwamba hivi tatizo ni kubwa kiasi gani? Qur'ani imeeleza sasa kwamba kumbe ni watu wengi wameangamizwa humo kwenye bahari, bahari iitwayo uzembe, kuahirisha ahirisha, unazungumza tu lakini unaahirisha kutenda, watu wengi wameangamia mle. Kwa hiyo cha msingi tumeonywa pia tunapoingia kwenye makanisa, tunapoingia misikitini, vitabu vyetu mbona tuvitumii? Vinatueleza vizuri sana. Mitume wametuambia, Yesu Kristo mwenyewe ametuambia mara nyingi. Na nilikuwa nasoma hata kitabu cha nani cha Biblia, wanasema nafikiri kama sio Mathayo au Luka, anasema kwamba Yesu alitenda mambo mengi yangeweza kuandikwa yasingejaa vitabu vyote vya dunia hii. Ni Yohane. Kwa maana gani? Kumbe yani matendo yake, alikuwa ni mtu wa matendo sana. Mimi mpaka sasa nimeongea sasa, ukichukua vitabu ambavyo kama ungeabadilisha maneno yangu nimeongea kila siku, huenda vitabu vichache sana vingekuwa jaa, lakini anakuambia visingejaa matendo mengine. Yani ametaja matendo machache, lakini anasema na mengine yangeweza kuandikwa, vitabu hivi visingetosha vya dunia nzima. Dunia leo ina vitabu vingapi? Vitabu vingi mno, lakini inasema isingejaa. Kwa hiyo inaashiria kwamba alikuwa ni mtu wa vitendo, sio maneno. Kwa hiyo ni mfano mzuri unapoitwa Mkristo. Sasa mbona wewe sasa sio mtu wa matendo? Wewe ni mtu wa maneno tu. Huyu naye mfuata yeye alikuwa mtu wa vitendo, yani anatekeleza vitendo kila siku. Na uthibitisho ni huo kwamba matendo yake aliyoyatenda yangeandikwa yasingeweza kujaa vitabu. Je, wewe hapo una miaka 70, yeye aliishia miaka 30 na ngapi tu, lakini amefanya vitu vikubwa. Wewe mwenyewe matendo yako sasa tukianza kuyarekodi unashangaa matendo yako yote ukianza kuyarekodi yanajaa kagazeti kamoja tu. Sasa hiyo ni hatari sana, maana huu ni uzembe uliokithiri. Na Qur'ani imekukataza uzembe kwamba watu wengi wameangamizwa na hiyo bahari iitwayo uzembe, kuahirisha. Umezungumza vizuri kwenye kikao, mmetualika kwenye hoteli gani? Tumezungumza siku nzima workshop hiyo, ukatualika na mwezi ujao, lakini hatujatenda chochote. Kwa hiyo wote walioenda kwenye kikao hicho wameangamizwa kwenye hiyo bahari ya uzembe. Qur'ani imesema hivyo. Kwa hiyo nadhani tuvitumie pia vitabu vyetu vitakatifu. Imetueleza mambo mengi. Kwa hiyo tusije tukashangaa siku moja tunajilaumu kwamba kwa nini mimi sikufanikiwa. Ukufanikiwa ukuzitumia rasilimali zilizokuwepo ni pamoja na Biblia na Qur'ani na vitabu vingine vitakatifu, lakini na kipindi hiki cha saikolojia kutoka Radio Mwangaza na chenyewe kukitumia haki, kukitendea haki. Mwisho wa siku naanza kulalamika sasa, jamani, nakufa mapema, nakufa sijatekeleza hili. Hujatekeleza huu uzembe. Kwa sababu hata kipindi hiki kinapofundisha tutashangaa tukute sasa kesho unalalamika mambo hayajaenda sawa. Na wewe tumekupa maada leo, tumekufundisha, tumekuelekezea nani kwamba unazungumza mno lakini utekelezi. Sasa jifunze kuanzia sasa hivi, sio kwamba nimesikiza sasa jamani, asante sana nimesikiza kipindi chenu, kuanzia mwaka kesho nitabadilika. Amna, sio mwaka kesho, anza sasa hivi. Bado ni uzembe bado, hata mwaka kesho utaweza. Kama utashindwa kubadilika leo wakati tunaongea hapa, tunapotoka kwenye kipindi dakika chache zijazo, basi inawezekana hata mwaka kesho huwezi. Unaanza leo.
Aya. Muda wetu nao sio rafiki, nitoe nafasi basi kwa kutaja mawasiliano, na sisi sote unatusikia hapa. Kesho tutapata muda mzuri kabisa kukutana. Mheshimiwa Mwalimu, ni saa ngapi?
Saa 7 kamili mpaka saa 10.
Saa 7 kamili mpaka saa 10.
Yeah.
Hapa pa St. Gaspar Hotel, Radio Mwangaza FM.
Yeah.
Ukiwa unatokea mjini unaelekea Dar es Salaam huko au Morogoro, utawaambia wakushushie kituo kinaitwa Gate, au utawaambia St. Gaspar Hotel. Ukiwa unatokea Nzuguni au umetokea Dar es Salaam Morogoro, utawaambia nishusheni Gate au St. Gaspar Hotel. Ukishuka hapo taratibu utajiongea geti la pili karibu na Mbuyu. Ukifika waambie nimekuja kwenye kongamano hapa Radio Mwangaza FM. Utanikuta mimi niko mlangoni hapo reception. Nimevaa na t-shirt langu la Radio Mwangaza, nafanania na Mtakatifu Gaspari. Utaona niko vizuri kabisa.
Uko vizuri bwana. Maua yako bwana.
Kwa hiyo karibuni sana. Tuanze na Mwalimu Edwin kwa namba ya simu mawasiliano, kama kuna mtu ana swali huko.
Sawa, mimi napatikanika kwa namba ya 0714 693450. Narudia tena 0714 6934 450. Hii si ya kukosa. Kesho njoo, utabadilika.
Sawa kabisa. Karibu Mheshimiwa Mwalimu.
0755 0755 68. Asante sana.
Dr. Nkwabi.
Namba yangu simu ya mkononi ni 0717685138, lakini unaweza ukaingia kwenye mitandao ya kijamii. Nenda kwenye Google, andika Dr. Nkwabi Sabasaba. Hiyo Google itakuongoza kwenye mitandao yote, itakupeleka Instagram, itakupeleka X, itakupeleka kwenye Facebook na kwingineko.
Sawa kabisa. Daktari, siku moja natamani utaandaa mada, natamani kidogo siku moja tupate kuzungumza kauli moja ambayo Mtakatifu Gaspari alisha kuizungumza.
Naam. Ndio.
Alisema hivi: tufanye mambo mengi vizuri na kwa haraka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunarudi sasa kwenye matendo. Kwa nini hatutendi? Kwa sababu hatufanye mambo mengi vizuri na kwa haraka. Tukifanya mambo mengi vizuri na kwa haraka itapendeza. Natamani siku moja tuzungumze hiyo kitu. Najua kuna jambo ambalo unaweza kutupitisha hapo tukapata kuelewa mambo mbalimbali.
Tayari nimeichukua hii mada kwenye diary yangu, kwa hiyo tutaifanyia kazi.
Ndio. Haya, asanteni sana katika siku hii ya leo.
Asante sana.
Asante sana ndugu
Shukuru sana.
Asante, asante sana.
mtangazaji, tunashukuru sana.